Njaa. Kama Musa alikuwa labda alikuwa anapewa kwa siri na Mungu anakula. Yaani kama walikuwa wanapita kwenye hali ya kukosa maji, naye alikuwa anakosa maji. Kama walikuwa wanapita kwenye hali ya kukosa chakula, naye alikuwa anakosa chakula. Lakini hakuwahi kuchoka, hakuwahi kukata tamaa, hakuwahi kukumbuka Misri. Ukisoma maandiko, watu walikumbuka wakasema kule Misri kulikuwa na matikiti, kulikuwa na matango, kulikuwa na vitunguu saumu. Wakakumbuka mpaka pilau. Musa hakukumbuka. Alichojua ni kitu kimoja, imeandikwa tunaenda kwenye nchi yenye maziwa na nini na asali. Alichokuwa anaangalia ni ushindi ulioko mbele, kwamba tutafika kwenye maziwa na asali, kwa sababu hiyo ndio kauli ya Mungu. Kauli ya Mungu imesema tunatoka duniani tunaenda mbinguni. Hata kama kuna mawimbi, najua nitafika, maana Bwana amekwisha kusema. Kauli ya Mungu ni kweli, anasema mtashinda. Haijalishi imepita kwenye hali gani, anasema watashindana na ninyi lakini hawatashinda. Hiyo inatakiwa ijengeke ndani, ijengeke ndani, ili uwe na ujasiri wa kuyasema hayo maneno ya ushindi kila unapokutana na changamoto. Wakati tunapopitia kwenye dhoruba, tuwe tayari kumpa Mungu nafasi ili atupe ujasiri. Katika dhoruba Mungu yupo, katikati ya dhoruba Mungu yupo. Daudi anasema nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa nini? Mabaya. Wakati Daudi amezungukwa na vita kubwa, anapingwa na mfalme wa Israeli. Mfalme Sauli amepanga jeshi kumtafuta Daudi, kijana mdogo, kwa sababu watu wamemsifu. Alipomuua Goliath, watu wameinuka, wasema Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua mamia. Sauli akasema kilichobaki hapa, hao watu watamchagua huyu awe mfalme, wacha nimuue, kwa sababu na kijana wangu anaitwa Jonathan ndio anatakiwa awe mfalme nikifa mimi. Akaanza kumtafuta Daudi. Kumbuka Daudi mtu mmoja anatafutwa na serikali, sio mchezo. Lakini Daudi anakimbia, anaingia kwenye vichaka, kwenye mapango, anasema sitakufa, nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Bwana, sitakufa. Wakati anapita kwenye mambo magumu, anasema sitakufa. Siku moja akaingia kwenye pango, akaingia kwenye pango ili atulie, apumzike. Anaingia ndani, anamkuta adui yake. Yaani Sauli katika kuzunguka anamtafuta Daudi, na anasema ngoja niingie hapa kwenye pango nipumzike kidogo. Kumbe huko ndani ndiko ambapo Sauli naye amepumzika. Lakini Biblia inasema Mungu akamfanya Sauli alale usingizi mzito. Daudi alipoingia akamuona, wenzake wakamwambia hii ndiyo siku Mungu ameipanga umuue adui yako. Daudi akasema hapana, huyu ni Masihi, aliwahi kutiwa mafuta, ni kweli amekengeuka, lakini aliwahi kutiwa nini? Sasa nikipambana naye nitapambana na yale mafuta. Akachukua kisu akakata upindo wa vazi. Tena Biblia hata inasema hata alipokata mavazi moyo wake uliugua. Alisikia uchungu, akakata yale mavazi, akachukua ule mkuki na gudulia la maji, akaondoka nalo, akaenda mlimani mbali, mahali ambapo anajua hata wakikimbia hawatanipata. Akawaamsha, anaambia Abineri. Abineri ndo alikuwa bodyguard wa Sauli. Anaambia Abineri, mbona unalala? Hujaweza kumlinda mfalme mpaka mtu ameingia hapo amechukua fumo. Mfalme ananyanyuka hivi, anasikia sauti ya Daudi. Akasema ni kweli, ni sauti yako Daudi. Na kweli kama mtu anamtafuta adui yake na amemkuta, si angemuua? Daudi, wewe ni mwenye haki. Mfalme akamtamkia kidogo maneno ya ujasiri kwamba utakuwa mfalme na nini na nini. Lakini kumbuka Daudi alikuwa anatafutwa. Siri iliyomfanya Daudi ashinde, alikuwa na neno hili, Mungu atanipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atanitetea.